Nimeona jinsi ambavyo unapambana kuhakikisha kwamba jambo linakwenda kwa heri.
Jambo la wanasema Mtume Muhammad alisema harakisheni ndoa, ficheni uchumba, lakini kijua swala la ndoa liharakisheni haraka, kwa sababu fitna husda zipo nyingi. Kwa hiyo nilikuwa napambana kuharakisha ndoa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ficheni uchumba, harakisheni ndoa.
Lakini nyuma ulishawahi kusema kwamba Aziz Ki sio level ya Hamisa Mobetto.
Sasa ulikuwa mpango kazi ili afanye hili tukio. Ule ulikuwa mpango kazi ili aoe. Unafikiri ni single mpasira angefanya hivi?
Hamisa alikuwa anapokeaje?
Sasa yeye mnamwambia tulia, mimi nataka hapa ndoa. Leo muona maneno yangu yamemfanya kaingia kwenye ndoa huyu hapa.
Na leo nimeona umesimama kidete kuhakikisha kwamba jambo limesimama.
Basi hapa sasa hivi tayari mke na mume. Maana pale akiachana tutasema aliyekuwa mke wa, tayari status anayo.
Na nimeona ukaribu wako na jinsi ambavyo ndani maelekezo yote unavyotoa kuhusiana na watu kuingia na kuhakikisha kwamba utaratibu unafuata kwenye mstari wake. Ukiwa ndani nyumbani kwa kina Mobetto wakati Aziz Ki ndio ameingia, nini kilikuwa kikiendelea?
Kwa sababu lazima uangalie tusije tukapokea kirusi. Kama virusi vishaanza kutembea mtandaoni, tusije tukapokea kirusi kingine ndani pale. Kwa hiyo ndio maana nikawa mkali kiasi changu.
Umesema kirusi kwa ukiwa na maana gani mtandaoni?
Kirusi. Si kirusi, kirusi ambacho hakitaki kheri juu ya hili tukio. Ukiona wewe hutaki kheri juu ya hili tukio ni kirusi.
Lakini mama yake Aziz sio mama yake Aziz Ki?
Sio mama yake. Sio mama yake Aziz Ki.
Yule ni nani?
Wazazi wake Aziz Ki walishatangulia mbele ya haki, walishafariki. Mama yake alishafariki. Hata tunamomtaja mama yake tuseme Allahumma fillaha warhamha waskinha fil janna.
Ili wewe umelipata wapi?
Sasa mimi si nipo familia kwa familia. Yule ni mama yake mdogo, step mother, ambaye alikuwa anasimama kama manager. Na baada ya kusimama kama manager alimpiga mkataba wa kwanza Aziz Ki. Mkataba wa pili wa Aziz Ki na Dar es Salaam Young African aliusaini na mzigo uliingia moja kwa moja kwa Aziz Ki. Ndio maana chuki hazijaishi. Muulize Carlos mamake, mwambie mara mwisho kumpigia Aziz Ki na akapokea lini. Kama kweli mamako, si utakuwa na ushahidi wa kuchati na kuongea na wazazi na mwanao. Muulize yule mama mara mwisho kuongea na Aziz Ki au kumpigia kuchati tu aonyeshe. Mimi nitakubali nipigwe mawe mpaka kufa. Aonyeshe tu chatting ya mwisho yeye na Aziz Ki.
Kwa hiyo itakuwa iko salama tukisema kwamba Aziz Ki aongee na mama yake.
Yule sio mama yake, kumbuka. Ukisema Aziz Ki ndugu zake wote anaongea nao na wametoa baraka, na kuna baadhi ya ndugu hapo pale. Umeona jamaa alivaa kilemba yule? Yule katoka Burkina Faso yule. Sasa ubaya kwa sababu nyinyi lugha hamuijui. Eti mnasema ndugu wapo, ndugu wapo. Ametoka Burkina Faso, ndugu yupo ana kitambaa kabisa hivi, ndugu wapo. Sema nyinyi hasa hamwezi kuongea kwa sababu haongei Kiswahili. Lakini yule alikuwa anasimama kama manager, alikuwa anataka kila kitu kipitie kwake. Who are you by the way, kama umempiga mtu mkataba wa kwanza, tutakuamini vipi kwenye hili?
Kwa hiyo mama mdogo
Ndugu wazazi walezi walimpigia nani Engineer Hersi wakamwambia simamia hili jambo. Engineer ndo kalisi. Engineer sio mtu wa kukurupuka. Kwani engineer anapata nini hapa? Amepata maelekezo, ndio maana engineer alifanya kazi. Na jana Aziz Ki aliumia sana. Kamwandikia message nzito sana engineer. Akamwambia naomba nichukue picha ni post kwenye kurasa wangu niseme familia yangu wote. Akaambiwa hapana, utampa mtu attention. Akazuiwa na engineer, usitoe attention.
Na engineer alipokeaje baada ya kuona kwamba yeye anapewa malalamiko?
Engineer anajua kama yule hayupo na Azizi muda mwingi toka mkataba wa mwanzo, kwa sababu hela alompa Aziz Ki baada ya yule kusaini na hela iliyotoka Yanga na Aziz Ki baada ya kujua hela iliyotoka Yanga ni vitu vile tofauti, kwa hiyo akaumia. Kwa Aziz Ki kama sasa kama leo nidhulumu hela yangu nitaumia.
Unaiona ndoa ya Hamisa Mobetto ikienda kudumu na ikiwa na furaha?
Na baraka tele, sio tu kudumu, na baraka tele, kwa sababu Mungu ameshaonyesha watu wabaya mwaka mmoja uliopita
Tumeona mahali, kwa maana tumeona magari mawili yakiwa yamebeba ng'ombe.
ya ng'ombe 30.
Na mahari yake yenyewe keshi ilikuwa ni shilingi ngapi?
Sasa hivi mkiniona ng'ombe nyumbani kwangu mjue nimechukua mmoja.
Kwa Hamisa Mobetto.
Lazima. Na hapa tutagombana kabisa. Yaani wewe ng'ombe wote watakapika. Kaka, jana nimegombana, ache nauza, acha ujuaji. Kaanza kunisema kuhusu ng'ombe, nikamwambia mimi nitachukua kwa njia yoyote. Najua saizi walipo na kwenda kuchukua mmoja ama nikaenda na mimi nifuge.
Na watu wakasema muongeza sifuri tu bwana, Mobetto hajajengewa wala nini.
Madume yale.
Ukweli ukoje?
Sawa, sawa, kama mnasema hajaje hivi kwa ukubwa wa Aziz Ki na ukubwa wa Hamisa, nyumba ya bilioni 1 wanaishindwa. Yaani jumba ya bilioni 1 wanaishindwa. Unajua Dar es Salaam Africa wametoa shilingi ngapi jana?
Sijajua. Shilingi ngapi?
Milioni 50 kwa Aziz Ki, hongera. Milioni 50 kwa Hamisa Mobetto, hongera. Zimetoka moja kwa moja kwenye account ya Dar es Salaam Young African. Na GSM Foundation imeongezea mzigo. Acha wewe.
Tumemwona mchezaji wa Simba au wale.
Ahu, ni ndugu wale wanaongea lugha moja. Amekuja huku msupport na nimependa. Nje ya pitch we are family. Ukiwa kwenye pitch we fight for the color.
Simba nguvu moja.
Lakini tumeona wafanyabiashara mbalimbali kama Zaoro, Matelefoni na wengine wengi wakiwa wamejitokeza.
Zaoro wamekuja na kesho Zaoro watanipa simu 5 na kwenda kuzichukua pale Salamanda kwa sababu ya wale ambao watakuwa wamependeza kwenye usiku watoka juzi, jana na siku ya tarehe Jumatano, siku ya kilele. Watakaopendeza, couples watakaopendeza wanapata simu kutoka Zahoro Matelefoni. Na kesho nakwenda kuzichukua simu 5 kutoka Zahoro Matelefoni. Chukua hiyo. Nishukuru sana, ngoja nikapumzike. Nakwenda kujiandaa kubadilisha nguo kwa sababu ya kibao kata.
Na kwa nini wewe hujaja na mama watoto leo?
Jana hujamuona? Sasa leo wanawake wana shughuli zao, unawajua mwenyewe. Ukisema uingie kwa wanawake, mwanamke anaingia kwenye makeup masaa 6. Kwa hiyo nikasema nimemwachia gari, aendelee na maisha yake, mimi nipo na basi langu.
Kwa hiyo hili ni basi.
Hili basi gari ya kazi. Hey, kesho msikose niko kwenye press. Saa 4 Crown. Ole wako nisipokuona wewe. Wewe ni global. Global, ole wako nisipokuona.
Gabi Mtanzania nitakuwa hapo.
Na nitampigia moja kwa moja bosi wako usipokuja.
Abdalla Mlisi. Hapana, anaitwa Mwijaku, mmoja kati ya watu mashuhuri kweli kweli, DC wa Instagram ndio anaondoka namna hiyo hapa nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.